Unatazamiwa, unangojewa kwa hamu na gamu, sasa umewadia. Atakumbukwa na wengi kama mmoja wa mawakili waliowakilisha upande wa malalamishi katika kesi ya rufaa ya urais ya mwaka jana. Kwa wakati mmoja alionekana kutokwa na jasho akiwakilisha upande wa malalamishi na kuzungumziwa sana mitandaoni. Wakili Willis Otieno angelikuwa debeni iwapo mgombea mwenza wake wa chama cha Safina angaliondolewa kwenye kinyang'anyiro cha urais na tume ya uchaguzi ya IEBC. Lakini Willis Otieno ni nani? Yafuatayo ni mazungumzo ya moja kwa moja na wakili huyu aliyebobea katika masuala ya sheria na siasa kwa jumla. Ni taarifa ambayo nitakuwa na kuacha ukiitazama. Hivyo basi, mtazamaji, enjoy. Naam, karibu tena mtazamaji. Jina langu ni Fiona Kenga na haya ni makala ya watu watajika mwaka 2022. Siku ya leo nimeweza kumleta mgeni kwenye studio, na mgeni sio mwingine tena bali ni wakili Willis Otieno. Utamkumbuka vyema wakati wa kesi ya kupinga matokeo ya urais mwaka huu, ambapo alionekana akiwa pale ndani ya mahakama akisema piki piki ponki. Karibu kwenye studio.
Asante sana.
Naam, na siku ya leo ni furaha yetu kuweza kuwa nawe, kuungana nawe siku ya leo kuweza kuongea tu kuhusu Willis Otieno. Ni mambo gani ambayo watu hawajui kukuhusu na kufuatia umaarufu wako ambao ulitokea wakati wa ile kesi ya kupinga matokeo ya urais ya mwaka huu. Karibu kwenye studio.
Asante sana.
Na tukianza, ilikuwaje, ikafika wapi mpaka ikakuwa mpaka unasema maneno ya piki piki ponki?
We've reduced it to Mimi's childhood game of piki piki ponki pakamielo disco.
Na ilisemekana pale kwenye mahakama kwamba pia jaji akasema hii matamshi ama lugha unayotumia si lugha ambayo inafaa kutumika katika mahakama.
Umejua katika sheria wanasema kwamba lugha ya mahakama ni Kiswahili ama Kizungu.
Kizungu.
Lakini pia unaweza tumia lugha za kijamii, lugha zetu. Sasa tu fursa ni kwa mahakama kutafuta mtu mwenye wanatafsiri yale ambayo mtu amesema na lugha yake. Sasa ilikuwa jukumu ya mahakama kuleta karani wao waelezee piki piki ponki, hiyo ni Kizungu. Paka mielo disco, paka ni Kiswahili, lugha ya mahakama. Mielo ni Kijaluo, hiyo ni kucheza. Sasa wangetafuta Mjaluo nafikirie ni nini maana ya mielo, alafu disco ni Kiswahili pia tunaelewa. So mimi nilitumia lugha ili nipate kuwakilisha kesi ya client wangu vizuri sana kwa ile jinsi yenye kila mtu anaweza elewa ni nini najaribu kueleza mahakama, kwa sababu ukiangalia hapa nchini tumefanya uchaguzi kuanzia mwaka wa 2013 tukitumia hii katiba mpya.
Naam. Naam. Naam.
Tulifanya uchaguzi hiyo 2013, tukafanya uchaguzi 2017 A, 2017 B, tulikuwa na uchaguzi mbili wa urais 2017 A na B. Na kila wakati tukifanya hizi uchaguzi za urais tumeona vile mshindaji alikuwa anatangazwa. Ilikuwa ya kwamba kamishona ya IEBC wanaenda wanatangaza results kulingana na kila eneo bunge moja kwa moja, moja kwa moja mpaka wafikia mwisho. Na wakati mwenye anatangazwa kuwa mshindi anafika hiyo level yenye inatakikana, huwa inapata kama watu wanaona vile ukiongeza tu hizo makura zikitangazwa, wanaona kila mtu anaona, kila mtu anaelewa.
Naam.
Lakini ya 2022 huyu jamaa alisimamisha hii kutangazwa kwa results za eneo bunge usiku wa tarehe 14.
Naam.
Alafu asubuhi tarehe 15 yuaita Raila Odinga na yuaita William Ruto, kujeni Bomas. Sasa hiyo ngoma inachezwa na kwaya kutoka Tanzania.
Kwaya walicheza ngoma sana.
Kwaya nyimbo tamu sana. Na wakati wa kuna kitu inaendelea.
Asubuhi, usiku mzima, asubuhi mzima, machache ya saa 8 watu wamenyamaza tu, kumetulia tuli. Na amewaambia waje na amesema enda kutangaza Wote wawili.
Wote wawili.
Kama sisi ni watu tume participate katika uchaguzi mbeleni na tumeona vile inafanyika. Hii sasa hii uchaguzi amewacha ile tulikuwa tunatumia. So ni gani anaenda kutumia na amewaita wote wawili? 2017 wakati Uhuru yatangazwa, Raila hakuwa kwa Bomas, Uhuru hakuwa kwa Bomas. Alitangaza ndio Uhuru akatoka kwake Ichaweri akaenda KICC. Akitangazwa ndio akaenda Bomas kuchukua certificate.
Naam.
Lakini wakati ameita wote wawili, basi inamaanisha ilikuwa mchezo ya watoto. Mchezo ya watoto kuaminika kwamba umetuita sisi wote. Hujui na Kenya pia hawajui ni nani kutangaza. Sawa, waseme tu piki piki ponki paka Melo disco. Mmoja yao angekuwa. Na ndivyo ndio alifanya.
Sasa wewe kwa mtazamo wako ama ulikuwa unamaanisha nini hasa ukisema piki piki ponki paka Melo disco?
Nilikuwa namaanisha hii, umejua hii wimbo wa piki piki ponki huwa nilifundishwa na niece wangu anaitwa Mimi.
Naam.
Na ni mchezo wa vile wanaimba nyimbo anaimba wakati nimeenda kumtembelea na anataka tuchague ni toy gani tutaenda kutumia kucheza hiyo siku. Sasa kuna toys mingi hapo. Sasa naanza kuhesabu hesabu, ikianguka kwa gani anasema uncle, tucheze na hii. Hii ni mtoto ya mimi, mchezo ya Mimi. Ndio aliita watu wakubwa Uhuru Kenyatta, I mean Raila Odinga na William Ruto, anaweka wanafanyia shehe na Wakenya wote wanapumbazwa ati kuna uchaguzi unafanyika alafu unasema tu ndio rais. Hiyo ni upuzi.
Hivyo basi swala lako kuu katika kuweza kusema ile kesi yako ukiwa mahakamani, swala lako kuu ilikuwa ni kusimamishwa kwa kuhesabika kwa zile kura za urais.
Yes. Kwa sababu ukiangalia mimi ndio nilifanya ile kesi ya Maina Kiai.
Naam.
Na tulifanya katika High Court tukaenda mpaka mahakama ya rufaa. Na jambo muhimu katika hii kesi ni kwamba tulikuwa tunataka ikuwe ati kwamba commission yote, si mtu mmoja, inasimamia hii maneno ya kutally na kuverify results zote za uchaguzi wakati zinaletwa hapa Bomas.
Naam.
Juu ukiachilia hii jambo mtu mmoja, unajua mtu mmoja anaweza hongwa na mtu mmoja anaweza kuwa na maoni yake kibinafsi, na asipoangaliwa na wengine anaweza kuwapatia rais mwenye wananchi hawakutaka. So katika hiyo kesi tulisema, tulipata mahakama ya rufaa ikisema kwamba hii mambo ya kuverify na kutally results ni jukumu la commission wote kama commission, si mtu mmoja, si mwenyekiti mwenyewe.
Naam.
Na kama kuna sheria lolote ambayo linaweka hii jukumu kwa mwenyekiti wa commission, basi hiyo sheria imekiuka katiba na hiyo sheria haiwezi kufuatiliwa hapa Kenya. So wakati nimeona jambo lenye Chebukati alifanya huko Bomas, nikasema but hii ni kesi nimefanya mimi na ni HELF mwenyewe. Client wangu huko Bomas alikuwa HELF, si Raila. Na ni HELF na Maina Kiai tulifanya nao Maina Kiai case.
Naam.
So HELF akaniambia, but Willis, uliniambia tushaenda kotini, koti imesema ni kazi ya commissioners wote kufanya hii maneno. Nikasema ndio. Basi mbona Chebukati wa tangaza yeye binafsi na wale wengine wako Serena wanasema hawajafanya hiyo tallying na verification. Nikasema basi turudi mahakamani watuelezee ni nini hii inatendeka. Na ukiangalia ya muhimu, hata hii Supreme Court wakati wametoa uamuzi yao walisema ya kwamba jukumu la ku verify na kutally results ni ya commission wote na sio jukumu la mwenyekiti mwenyewe.
Naam.
Na wakasema kama mwenyekiti amejaribu kutangaza kufanya verification na kutangaza kivyake, hayo hayawezi kuwa maamuzi ya uchaguzi. Lakini wakazidi kusema ati kulingana na ushahidi wako nayo, walikuwa wanasema ya kwamba IEBC au commissioners wote na Chebukati ndio walifanya verification na tallying ya hizo results. So wakasema ilikuwa dhidi ya kwamba kuna commissioners wanne walikuwa wanasema tulifanya, lakini kuna eneo bunge 19 hatukufanya verification na tallying ya results zao.
Je, unakubaliana na uamuzi ambao uliweza kufanywa na mahakama ya rufaa?
Mengi sikubaliani nayo, lakini umejua ni mahakama ya rufaa. Sasa wakishaamua wenye nguvu wape wapishe.
Na maoni yako kuhusiana na matamshi ama yale maneno ambayo yaliweza kutumika kama hot air, goose chase, kwako unafikiri?
Umejua hiyo hata ni swali mahakama wenyewe wameijibu. Juu wakati wametupea hiyo final judgment, ile long, long judgment, na ni ukurasa 133.
Naam. Naam.
Ukiangalia, nimesoma kuanzia ukurasa ya kwanza hadi ya mwisho. Hizo hot air, wild goose chase hawajazitumia, hazimo huko. Sasa ni hizi ni matamshi walitumia ile siku ya kutangaza tarehe 5 mwezi wa 9, wakati walikuwa wanatangaza ya kwamba wametupilia mbali hizi kesi, lakini katika reasoned judgment, the full judgment ya kesi yenye wametoa, hata jambo moja hiyo hot air, wild goose chase, sijui nini hawajajitumia. So inamaanisha kwamba hata wao pia wenyewe wamejiangalia na wameona ya kwamba pengine walikuwa wamepita kauli pahali na wameretreat. Ndio maana unaona katika long judgment yenye sisi mawakili tunatumia kama precedent, hizo matamshi hayamo.
Na kwa mtazamo wako, je, Azimio walikuwa na kesi thabiti kotini?
Unajua mimi nilikuwa nafanya kesi yangu na Khelef Khalifa na civil society.
Naam.
Sikuwa na kesi na Azimio. Azimio walikuwa nafanya yao kivyao, mimi nilikuwa nafanya yangu kivyao, lakini watu wengine mara kadhaa wamesema kesi yenye tuliwakilisha kotini ilikuwa kesi nzito sana.
Lakini kama wakili, maoni yako?
Unajua, kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi unapata ya kwamba ushahidi mingi na ulalamishi mingi katika uchaguzi ilikuwa inatoka katika commission yenyewe.
Naam.
Wengi wa commissioners wametoka nje na kudhihirisha ya kwamba yale yanatendeka Bomas sio yetu. Wengi wao commissioners, majority kati ya 7, 4 wametoka.
Wanne.
Wengi wao wamesema ya kwamba pana, ile inatendeka hiyo sio jambo la commission. Haijawahi fanyika katika historia ya Kenya. Mara kwa mara 2017 wakati tulikuwa tunapigania electoral justice na tukashinda kotini, IEBC ilikuwa imesimama kidete, wote wanasema wamefanya jambo vizuri, lakini kwa mara ya kwanza tulikuwa na commissioners wanakuja wanasema hapana. Mmoja wao alileta hata affidavit kotini, anaonyesha kwamba vile Camargo alikuwa katika system anabadilisha mambo.
Naam.
Kama hao ndio wali set up system, mbona katika siku ya uchaguzi unapata anafanya multiple entries, deletion of items katika hiyo system ya IEBC? So tuliweza kuona kindani mambo mengi kuhusu vile uchaguzi ilikuwa inaharibiwa katika hii election kushinda vile tumeona katika uchaguzi za zamani. So kwa ushahidi, kesi yenye iliwakilishwa kotini mwaka huu, mimi kama wakili naweza sema ilikuwa na uzito kubwa kushinda ile ya 2017. Na ile 2017 mimi pia nilikuwa huko ndani, ile tulishinda. Nasi hii koti iliamua vile iliamua, lakini ushahidi, hii ndio ilikuwa kesi nzito zaidi ukiniuliza Kwa mtazamo wangu.
Nzito kwa mtazamo wako. Naam, na sasa hii tunaona kwamba makamishna wanne wanakabiliwa na kesi ya kuhusu yale ambayo yalitokea katika uchaguzi ambao ulipita. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na yale ambayo yanawakabili makamishna hawa wanne wa IEBC?
Ningependa kusema hivi. Ukiangalia kitu ambalo hawa commissioners wanashutumiwa kwa kutenda ni kwamba walikuwa na fikra tofauti na mwenyekiti. Kwa maoni yangu, hiyo sio sababu la kutolewa kwenye ofisi. Ukiangalia katika sheria ya IEBC yenyewe inazingatia ya kwamba kuna uwezo wa commissioners kuwa na fikra tofauti, na imeelekeza wakati wa kuamua katika jambo lolote, Itakuwa ni commissioners kupiga kura na kwa wingi wao ndio hiyo jambo litatatuliwa. So sheria yenyewe ya commission ina recognize ya kwamba kuna uwezekanao wa fikra iwe tofauti kati ya commissioners. Sasa hawa commissioners vile walikuwa na fikra tofauti na Chebukati, hiyo haiwezi kuwa ndio sababu ya kwenda kotini ama kwenda kwa bunge kusema ya kwamba watolewe ofisini. Sheria ambayo imeunda commission yenyewe inazingatia uwezekanao wa fikra za commissioners iwe tofauti, na ikasema wakati wa uamuzi mpige kura na wingi wenu vile wamepiga kura eneo moja, hiyo ndio itakuwa uamuzi wa commission. Sasa mbona tuende kwa bunge na kusema sasa basi tuunde kamati tuwatoe? Hii kwa maoni yangu, hii tu ni siasa tu. Of course commissioners wanacheza sehemu mzuri important ya katika uchaguzi, na ni natural kuona ya kwamba eneo moja ya hizi mrengo mbili wangetaka wakuwe na commissioners ambao wanaweza kulegea pande zao.
Wasia wako kuhusu ama kwa serikali ya Rais William Ruto kuhusu mambo ambayo yanawakabili hususan gharama ya juu ya maisha, ukosefu wa kazi miongoni mwa vijana na pia vile vile baa la njaa na ukame nchini.
So serikali ya Ruto Sisi tunaweza waombea tu.
Suluhu gani ambayo utatoa? Mnaweza
Tunawaombea tu Mungu akuwe nao. Tunawatarajia mema kwa sababu wakifaulu Kenya imefaulu, wakifeli nchi pia imefeli. Sisi tunaweza waombea tu kwa sababu saizi hao ndio wako ushukani, hao ndio walienda wakatafuta kura wakakampeni na manifesto yao wako nayo. Sasa tuwapatie tu muda. Sisi tunaweza sema tuwapatieni muda na tuwaombee tu, lakini baadaye kama hizi vitu nasema hazitabadilisha badilika, wananchi ataanza kuwauliza, wewe ulitukona hapa pale kwa sababu ulisema utafanya hivi within 100 days, ulisema utafanya hivi. Sasa tunaona miaka moja imeisha na maisha imezidi kuwa dhuluma. Hapo nayo ndio sasa watapata
Tashwishi.
Tashwishi na wananchi, hata sisi tutazungumza kwa sababu nimesema sisi bado tunasimama. Wanjigi ndio candidate, mimi ni deputy wake, na hiyo yenye nimepewa sitaachia mtu yote.
Uchaguzi mkuu ujao.
Hiyo siku yenye itaitwa, hata ikuwe 5 years ikuwe 10, ni mimi. Hiyo ticket yetu iko set.
Iko set.
Iko set.
Aya, je, ni funzo gani ambalo ulipata kutokana na umaarufu wako wa Piki Piki Ponki?
Passion, ukipewa kitu lote ufanye, ufanye na passion. Kama wewe ni mpiga viatu rangi, mtu akikuja umpigie rangi kiatu, piga hiyo kiatu rangi, ila mwenye umepigia rangi akikutana na mtu mwingine atamuuliza, "Hey, na viatu za shine sana, unali kupiga hizo rangi?" Na yeye pia aende aifanyie hivyo. So wakati LF mwenye nilikuwa naye Supreme Court ni mtu tumefanya kazi na yeye kuanzia 20 around huko 2009 huko, tumejuana 2009 na mpaka wa leo ni marafiki. Tumefanya kesi mingi dhidi ya serikali, mingi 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 sana, hata polisi wakiwa watu Mombasa, watu wakishikwa napelekwa ng'ambo kiholela, zote tumefanya na LF. Na kitu yenye nime learn ni kwamba hiyo passion yenye nimefanya nayo hiyo kesi na vile nilijikakamua ku present kesi mbele ya mahakama kuu, saa hizi nikitembea hata niende pahali watu nasema tu kama ni Piki Piki Ponki, watu wanatambua. Na unajua mimi kama sasa mwanasiasa, kitu mwanasiasa nataka zaidi ni watu kukutambua na kujua kumbe huko.
Na kukujua.
Sasa hiyo vile nilifanya hiyo kesi ya LF kwa kama nimeweka moyo yangu yote na niliweka passion yote nilipeleka katika hiyo kazi, ilinipea, I mean, ilifanya kati ya mawakili zaidi ya 100 walikuwa ndani ya hiyo koti, mawakili zaidi ya 300 walifanya hiyo kesi ya Petition.
Na wengi hawajui.
Na mimi ndio si ati ninajibobea, lakini mwenye jina yake ilibaki kwa mawazo ya wananchi na hata sura imebaki kwa mawazo ya wananchi zaidi ni Willis Otieno. Hata saa hizi siku hizi wananiambia wewe, hata Willis Otieno tuwachana naye, wewe ni piki piki ponki tu.
Na mtazamaji, tuna mengi ambayo tungeweza kuendelea kuweza kujadiliana katika show yetu ya leo, lakini kwa sasa mwelekezi wangu ananiambia muda umenipa kisogo. Shukran sana kwa wote ambao waliweza kutazama makala haya spesheli ya watu watajika mwaka 2022. Naitwa Fiona Kenga na aliyekuwa mgeni wangu kwenye studio jina lake ni wakili Willis Otieno. Shukran kwa kutazama.